Kama unanipea pesa, ukiniitisha hata mimi nitakupea, lakini unashinda tu unaniitisha pesa na wewe hata hakuna kitu unaninunulia, hata panti huwezi nunua. Na unasema, "Babe, please call, give me 2000," na hata chupi ya ndani huwezi nunua, na unataka nikulipie rent. Hapana, nataka tusaidiane. Kama unanipea na mimi nitakupea, lakini hii ya kuniambia nisaidie ni 10,000 na wewe hata socks mpea moja huwezi ninunulia, tunaniita babe, hiyo mimi sitaki. Nataka mtu ambaye tunasaidiana na nikiwa na biashara na ni support. Yeah.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze leo niko hapa mtaani. Maze niko na emergency. Eh? Maze nimepigwa simu bana. Ai, huyu dem amenipigia simu maze karibu mara ngapi? Mara sita bana, akaniambia, "Sentava maze, we need to talk, we need to talk," anataka kuja kwa show. We need to talk, unaona? So nikaamua maze nicheze kama mimi, nikamuita akuje maze, tuone ako na shida gani. Ehe. Hebu come. Ehe. She's not a new face. Mambo?
Poa.
Na unakaa aje umeboeka boeka leo?
Mimi sijaboeka.
Ehe, so kama usha watch show maze, ushaona ukisikia tu tunasema mambo na guka, eh? Una reflect tunaongelea nani? Ehe, maybe kwa mwenye akujua unaitwa nani?
Naitwa Eunice.
Sasa Eunice maze, ulinipigia simu maze, eh? Ulinipigia simu sijui mara ngapi tukiwa kwa show, nikakwambia tulia kwanza na kujibu, eh? Ukaniambia lazima ukuje saa hii, eh? So hebu niambie shida ni gani?
Nilienda kusurprise wazazi wangu ati nataka kuoleka na guka ako na 70 80. Mama yangu akapigwa na shock, akaanguka, akapelekwa hosi. Kupelekwa hosi akaamuka. Kuamka tena akaanza kuniuliza ulikuwa unasema nini? Nikamwambia, "Mam, mimi chenye nimeamua nataka kuoleka na guka. Mimi sitaki wa kijana." Mama yangu akasema yeye kama nikioleka na guka nisiwahi muita mam, nisiwahi mtafuta, nioleke tu na guka na nisiwahi fikiria ati niko na mam na niko na kwetu, niishi tu na guka na nisiwahi mkumbuka, sababu yeye kwa maisha yake hataki mimi nioleke na guka. Amesema kama nataka tukue tu marafiki mazuri mzuri, nioleke tu na kijana ambaye ako na 25 ama ako na kama miaka ni mingi sana ikuwe ni 30, lakini mtu ambaye ako na 80 70 nisioleke na yeye. Yes.
Haya. Unasema mamaka alikuwa mgonjwa, ulimwenda ilikuwa lini? Ulimwambia lini?
Mi nilikuwa nimeenda kutembea kwetu, nikaamua chenye ninafikiria si lazima ushare na mamu yako. Sasa mimi nikaamua nimwambie mam, ni you know what, nataka kuoleka na guka. We, mi sikuwa najua nakosea kumwambia hivyo. Mama yangu akasema waguka wanakufa mapema, na tena nitawachwa peke yangu, na tena maybe sitakuwa na mtoto, na yeye anataka mjukuu. Yeah.
We? Unajua ni story yenye hatufai kucheka, lakini sasa by the way kwa show ulikuwa umesema ya kwanza ukasema unataka guka, ya pili ukasema guka. So hata tulikuwa hiyo process by the way. Kuna jamaa karibu watatu walikuwa wame inbox. Mmoja alikuwa anasema sijui ako 69, mwingine 72. So nilikuwa nikuite ukuje kwa show niwaite tuone, though alikuwa anaogopa pia mambo na familia, sijui familia wataona wana connectiwa live na ni wazee, unaona. So ulinipigia nikasema, ah, wacha nicheze kama mimi ukuje tuone, maybe niambie. So saizi mamaka ako aje saizi?
Ako tu sawa, lakini anasema nikiwahi oleka na mzee nisiwahi mcall mam. Hiyo tu ndio anasema. Anashindanga kiniambia nikiwahi oleka na mzee yeye tena si mama yangu. Eh, hiyo ndio aliniambia.
So anakwambia nina uko na maybe mzee ama yaani buda,
Budaje?
yaani baba naye anasema aje?
Baba yangu alisurprise tu kusikia hii mambo, akasema hii ni ujinga nasema. Yeye akatoka tu akasema usiwahi fanya kitu kama yeye. Alisema hiyo ni ujinga, unafikiria tu ujinga peke yake.
We? So mom ndiye alikuwa mgonjwa about that. Ehe. Unajua ulinipigia nikamwa nicheze. Sasa nikuulize, eh? After so umesema saizi mama ako sawa.
Mama ako sawa, lakini sasa hiyo mambo ya kukaa hataki kusikia, sababu amesema nikioleka tu na guka hivi nisahau yeye ni mama yangu, na mimi sitaki kusahau yeye ni mama yangu.
Na sasa wewe kivyako sasa after kusikia hiyo umeona mama amekuwa mgonjwa, budako pia unajua by the way ni awkward juu ulisema uko miaka ngapi kwa mwenye yako ameocha?
23.
Juu sasa unajua ni awkward uko 23 years na unataka mzee wa 70, si ndio? Sasa wewe after that umeamua aje sasa? Hebu tuambie. Juu ulinipigia simu ukasema uko na money, maybe umeamua aje?
Mi nimeamua nichukue tu kijana. Yes. Niende tu na kijana sababu siwezi kaa na Guka na alafu sasa maybe Guka akikufa na sasa wazazi wangu wamenikataa, nitaenda wapi? Sababu mama yangu amesema nikiwahi oleka na Guka nisiwahi rudi kwake na nisiwahi kumbuka ati yeye ako kwa hii dunia. So mtu akikwambia hivyo, mama yako akikwambia hivyo, wewe utasema aje? Ama utafanya aje? Utafanya tu vile unataka. Na Guka maybe akufukuze kwake, utasema aje? Utaenda wapi? Mi nasikiliza wazazi wangu, nitaoleka tu na kijana, lakini sikuwa nataka. Nilikuwa nataka Guka.
Ulikuwa unataka Guka lakini situation imebidi. Ehe. So unasema maybe tukutafutie kijana sasa ama unaona aje?
Kijana.
Unataka sasa kijana, si ndio? Juu by the way unajua, wacha nikwambie, eh? Si, mimi venye nimelelewa ni vizuri kusikiza wazazi because hata by the way wako right because sasa tuseme umeenda kwa huyo Guka maybe hamjaelewana ama akufe, alafu unaona sasa mtu nyumbani ndio main, si ndio? So inabidi utoke huko urudi nyumbani. Sasa kama ushaharibu nyumbani, kurudi pia inakuwa shida. Sasa mimi na hapo nakuunga mkono, eh? Utafutiwe kijana ama kama kijana ako hapo tukuconnect na kijana. Mambo na Guka, Guka kama wako hapo nje pia wanaweza kuja kwa show aseme mtu anataka, tunaweza mtafutia Guka mtu mwenye anataka, si ndio? Unaona aje hiyo?
Hiyo iko poa.
Iko poa. Lakini mbona director umezoom room amekasirika bana? Yaani hiyo kitu imekuboa sana.
Nimekasirika sana sababu nilikuwa nataka Guka. Guka sababu wa kijana wamekuwa tu wakini heartbreak. Sasa nilikuwa naona Guka ndiye atanieza na Guka hakuna msichana mwingine atakuwa karibu na yeye. Na Guka hakuna msichana yenye ambaye atampenda. Ama wewe unaweza enda upende shosho.
Hapo siwezi, hapo siwezi.
So naona, so mimi hakuna msichana yote atajitokelezea kuja apende Guka. Mimi tu na Guka. So mimi nilikuwa nataka niishi na Guka. So sababu wazazi wangu wamekataa, wacha tu niwasikilize. Sababu najua usiposikiliza chenye wazazi wanasema itafika wakati pia mambo ibadilike, iharibike, waanze tena kukumbuka wazazi na utaenda aje kupoloja.
Unawahitaji. Itakuwa shida, si ndio? Ehe, so maybe sasa hebu angalia pale kwa kamera uambie watu sasa. Unajua watu walikuwa wamejua tu huyu dem. Hadi actually kuna wasee hapo nje wengi wengi walikuwa wamefurahishwa na wewe. Basi sasa walikuwa wamejua tu huyu dem anataka Guka, si ndio? Hata kukuja inbox ilikuwa shida. Sasa hebu angalia pale kwa kamera, uambie watu unataka kijana anakaaje basi.
Okay, nataka tu kijana mrefu akuwe na ndevu. Napendaga yenye ako na ndevu, lakini kama watu una ndevu na uko na tabia poa, hiyo pia ni sawa. Lakini sana sana napendaga yenye ako na ndevu. Upende Mungu, upende kwenda church. Na tena kuna kitu ingine yenye sipendangi kwa machali wa siku hizi. Ati chali anakuitisha pesa na yeye akupea hata shilingi hata moja. Hiyo sitaki. Kama unaniitisha pesa, jua hata we pia unanipea pesa. Kama unanipea pesa, ukiniitisha hata mimi nitakupea. Lakini unashinda tu unaniitisha pesa na wewe hata hakuna kitu unaninunulia, hata panty huwezi nunua. Na unasema babe please call, give me 2000. Na hata chupi ya ndani huwezi nunua. Na unataka nikulipie rent. Hapana, nataka tusaidiane. Kama unanipea na mimi nitakupea. Lakini hii ya kuniambia nisaidie ni 10,000 na wewe hata socks mpea moja huwezi ninunulia, tunaniita babe, hiyo mimi sitaki. Nataka mtu ambaye tunasaidiana na nikiwa na biashara na ni support. Yeah.
We ni kumoto, ni kumoto. Guys, subscribe, subscribe, follow, follow, follow. So umesema unataka mtu mwenye anajituma akuwe mrefu, mwenye akuombi pesa, si ndio?
Niombi sana. Ile unajua kuna ile center, kuna ile mtu unaona anakusaidia, inafika wakati hana hata wewe unafanya nini unaweza mpea. Na kuna ule mtu anashinda tu, babe nipe 5,000, babe nipe 10,000, na yeye mwenyewe mumemaliza mwaka hajakununulia hata chupi. Sasa huyo ni mtu aina gani? Mimi sitaki huyo.
Guys, mko hapo nje mazee. Wale walikuwa wanataka Eunice, ndio?
Wale walikuwa wanataka Eunice, na mlikuwa mnaona anasema mambo na Guka, amechange mind, wazazi walileta shida, so ako ready kupata kijana. Na mmeona description amesema, kama uko hapo nje mazee umeona Eunice ameweza, unataka kulink naye, inbox hapa WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazee, nimeona Eunice ameweza, ni connect naye. Nitacheza kama mimi, si ndio? Ehe, kama hapa ni Facebook mazee, to follow, like our page. Kama ni YouTube, subscribe mazee, subscribe, comment, comment mazee, share our link. Kama ni Instagram, follow Sentava Show. Kama ni TikTok mazee, ile speed tunakuja nayo ipande, follow Sentava Show. So maybe last word.
Nawapenda. Nawapenda whole world. Napenda whole world.
Unawapenda whole world? Ehe, anawapenda whole world. So thanks for watching mazee, tunawapenda sana.